Swali la mwisho, wakati wa mahusiano ya uchumba haya, pamoja ni kwamba inaweza kawa ni mtu sahihi, si ndio? Labda tuseme hivyo, unapo mara ya kwanza unakuwa na ile amani, una furaha, halina uzito. Kuna watu waliopendana hawa, kuna ile chemistry, huwa wanagombana ama wana mapungufu. Basi kama ni yapo mapungufu ama kuna kugombana, ni namna gani kugombana huko kuna, yani unafika mwisho unasema this is too much, ama mapungufu haya unaona okay, na naweza nikayavumilia. Yani hiyo kusema hawa pamoja ninaweza kuwa ni mtu sahihi, kuna madhaifu yake. Je, la pili, kuna kugombana kufikia kusema yani unaweza kwamba inaweza kuwa sio sahihi labda, si ndio? Kuna hiyo kunafikia ile sehemu unakuwa na doubt, lakini japo ni mtu sahihi.
Bwana asifiwe sana. Maybe kwanza niongezee kidogo hiyo ya separation. Najua hapa mpo vijana na I don't know pengine kama kuna wengine tayari washakuwa kwenye relation. Mimi nisingependa sana kuweka hizo option za separation. Yaani kwamba maybe inaweza kwanza utulie kwanza kabla hujafanya maamuzi. Lakini sio kwa sababu tumeongea kwamba ndio kuna situation kama hii, uje kuna ufanye nini ili uweze kuseparate, sijui calmness, sijui uende kwa mchungaji nani na nini. Yaani msije mkavunja kitu ambacho mmekianzisha. Kwa hiyo option ya separation mpaka ionekanike kabisa kwamba hapa bwana there is no way out ku move forward. Sio kwamba kwa sababu nimemwona dada mwingine tena baina mzuri zaidi ya yule, ngoja nianze kuvunja na huyu. So hiyo iwe last option kabisa kabisa kabisa, na don't rush. If you rush ndio zitatokea hizo separation nyingi, lakini kama umetulia, umemwomba Mungu na ukafanya maamuzi kwa mtu ambaye kabisa unampenda kabisa kabisa kabisa, hata weakness zake utazibeba. Na kwa hiyo iwe very last option. Na kwenye kwamba kuna kukwazana kwenye uchumba au kuna kufika wakati una doubt kwamba niendelee au nisiendelee. Kweli mimi pengine ni share experience yangu kwamba ndio nimempenda binti. Sasa wenzangu kila nikitaka kuonyesha kwamba bwana mwenzako mimi nakupenda, yani kama ananipotezea. I'm trying mpaka kuna wakati ikafika point basi angalau tunanunua zawadi, basi chukua basi hata hii mkufu na nini hata uvae unikumbuke. Kwani si una dada zako? Hebu apelekee dada zako. Basi naomba hata picha nikienda huko chuoni niwe na kuangalia. Mbona mimi nikiangalia kwenye kioo tu inanitosha, sipigagi picha. Naomba basi nisaidie hata kitu chochote niwe nacho at least kama record. Akasema bwana, kama nikusaidia sana mimi nina negative those days. Unaona? Mimi na negative pengine nikupatie. Sasa unajua negative. Negative ni kwamba ni film fulani ambayo mpaka ukaisafishe ndio unaweza kupata picha tena ya passport size. Unaona? Mimi nataka. Sasa inafika point mpaka unasema au mwenzangu kwamba mimi anitaki au vipi? Mpaka sasa ile mimi binafsi kusema kweli sikutaka kusema kwamba bwana basi ndio angalau nimempenda kabisa kabisa, yani nikimuona tu hivi yani I feel something different in my body. Sasa ikabidi sasa nianze maanake sisi of course tulikuwa majirani kwanza, nyumba zetu zilikuwa sio mbali, alafu tulikuwa tunasali kanisa moja, tulikuwa kwenye level moja hata za education wote primary, pale form 2 wote, form 3, form 4, form 5, form 6, mpaka ile advance ndo nijaribu kuanza kumwambia. Sasa naogopa, huyu nitamwambiaje huyu, na sasa na mimi la muoni, unaona?
Nikamwambia bwana mwenzako mimi nakutegemea. Unajua kipenda penda kumwambia mtu sijui unampenda nini, anaweza akakushtaki hata kwa mchungaji au kwa mzee wa kanisa. Nakutegemea mwenzako. Anaangalia, unanitegemea nini sasa? Unaona? Kwa hiyo mimi ilifika mpaka wakati nikasema sasa nao ngoja basi nianze kupita mbali tu na nyumbani kwao, napita mbali kanisani, anakuja hivi nini, pengine mimi nijifiche nipite hivi kabisa, nisionyeshe kabisa concentration yote, kwa sababu naona kama naumia, alafu I don't get any response from her. Lakini baadaye mwenyewe sasa akaona kumbe kweli yani huyu mtu kama naona nampotezea, yani nimesha mhurt. So kuna kitu alikifanya ambacho mpaka kesho nilikuwa na ile kadi, aliniandikia kadi moja kwamba I'm sorry, give me time to set my things right. Yani maneno mpaka leo nayakumbuka na kadi mpaka leo ninayo. Kwa hiyo ile kadi ile ikawa ime create something yani ambacho yani very strong, yani naitembea naonesha dada zangu, naonesha yani kila moja, yani si naona kadi nimepata kutoka kwa Bahati. Kwa hiyo inatokea, unaona sometimes inaweza katokea na inaweza kama hujakuangalia vizuri na usipokuwa mtulivu unaweza kufanya decision ambazo pengine hawezi kufikia future yako. Kwa hiyo you need to calm down, mpatie chance na mwenzako kweli anachokipitia au anavyokufikiria kweli ameshakukubali au vipi.
Bwana asifiwe. Nishukuru mchungaji kwa kutupa fursa hii kuongea na vijana. Nitaungana na Dr. Magulilo kuhusu options za kuacha uchumba au kutoacha. Mimi experience yangu niliandika kabisa, nadhani ile barua ninayo. Ninaitunza kwa sababu mimi ilitokea tofauti kidogo, kwa sababu sijawahi kuomba kwa Mungu kwamba naomba mke. Sijawahi. Kwa hiyo sitaki sana nieleze ile background ambayo ya swali la kwanza kwa sababu muda utaenda, lakini mambo makubwa sana yalifanyika. Lakini niseme tu mahusiano sio tukio, ni mchakato. Ni mchakato, sio jambo linaisha siku moja. Kwa hiyo kitu cha msingi sana tusikurupuke. Ni ajenda ya kimungu kabisa, na tuiwekee msisitizo mkubwa sana vijana. Maisha yenu yatakuwa determined na mahusiano yenu mtakayokuwa nayo, aidha mume au mke. Na kumbuka, ukishafanya maamuzi ukaingia kwenye ndoa, kwa sisi wa Kristo ni mpaka kifo, si ndio? Na tuseme sasa uingie kwenye mahusiano uanze maombi ya mwingine atangulie. Kwa hiyo tuliwekee umuhimu sana, yani jambo ambalo chukueni tu haya machache, muda hautoshi. Chukueni haya machache ambayo kwa kweli tunajaribu tu kuchukua hapa na pale, lakini background zetu ni ndefu sana. Myashike na mkayafanyie kazi. Msikurupuke kwa kweli. Mshirikisheni Mungu kwa kina sana. Kwa kina sana. Yaani isiwe ni kitu cha haya macho sana. Tusitumie sana haya macho yetu ya nyama. Amen. Tumshirikishe Mungu, iwe ni ajenda kubwa. Sasa nirudi kwenye swali kiongozi kuhusu kupishana unapokuwa kwenye mahusiano. Sasa kwa experience yetu sisi, nadhani kidogo ilikuwa tofauti kwa sababu ya commitment ya mwanzo tulioiweka. Kwa sababu yaliyofuata baada ya ile commitment haikuwa ni surprise kwa sababu commitment tulishafanya. Yaani uhakika Bwana asifiwe. Biblia inasema roho zetu za ndani na roho wa Mungu, roho wa Mungu na roho zetu za ndani zina uwezo wa kushuhudia, zikatengeneza chemistry, ukafanya maamuzi moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Sisi ilitokea hivyo, roho zetu za ndani na Roho Mtakatifu zikashuhudia pamoja. Kwa hiyo tukawa na uhakika from day one. Bwana asifiwe sana. Kutoka siku ya kwanza tulijua Ni mchakato. Kwa hiyo tunapishana. Hata leo tulikuwa tuna jukumu hili la kuja hapa. Kwa hiyo lakini sasa tuna majukumu mengine, tuna familia, watoto wapo, Mungu ametubariki. Sasa kuna majukumu mengine inabidi tuende shuleni, walimu wametuita. Kwa hiyo kukawa na mchakato mzuri, mke wangu naye akawa na ajenda zingine inabidi aende huku na huku. Kwa hiyo tukawa tumerudi. Mimi sasa nimetoka nimeosha gari langu, kwa chafu kweli. Tumepita kaoshi nikaliosha vizuri. Nataka nionyeshe hiyo ajenda ya kupishana. Ni ajenda ambayo lazima mtu uzoee kupishana na mwenzako. Lazima uelewe. Yaani sio issue kwamba wewe unajua tu kila siku ni asubuhi. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndipo hapo sasa inakuja zile options zile, mtu anaanza kuweka option bila kujua kwamba maisha ndivyo yalivyo. Kwa hiyo sasa tunarudi, mimi nimeosha gari yangu sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini nikasema leo at least imependeza hii gari yangu ni mkweche mkweche, lakini sasa angalau hata nikiitembeza kule tunaenda kwa watu maalum. Sasa tumeosha kwetu tukarudi. Sasa hapa nyumbani tunapopita kuna kasehemu, hawa pati na wanajua na mchungaji anajua, kuna kasehemu kuna katope. Sasa nikasema hapa nikikanyaga na hii tairi tena itachafuka. Kwa hiyo nikamwambia bwana, sasa kaona tu mimi hata sikuongea, nikapaki tu sehemu nzuri, kuna jirani yetu anasema hapo, kwa hiyo nikapaki pap. Akasema mbona tumepaki hapa? Nikamwambia bwana, hii gari sasa itachafuka pale. Sasa akaanza, sasa tukanya, sasa sio distance ndefu, ni hapa na hapo tu. Kwa hiyo tukawa tutembee tu hapa, mbona hamna issue. Sasa issue nayesema ni kwamba sisi tulishazoeana, yani ni kama kaka dada hivi, yani ni rafiki, yani mnaambiana hivyo, mnamaliza hivyo, yani sio issue, sio bifu, yani inakuwa part of life, yani kumwambia mwenzako bwana twende bwana. Sasa yani unashangaa, yani actually ingekuwa kama ni mahusiano ambayo hayako very well bonded, ni issue kwa kweli. Yani hata hapa mngegundua. Mngegundua. Kwa hiyo niseme ni mchakato, yani iwe ni sehemu ya maisha. Kutofautiana mawazo ni sehemu ya maisha. Na nadhani mke wangu imefika at least gari tairi hazijachafuka, ziko vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba kupishana kupo hata unapokuwa kwenye mahusiano ya kawaida. Na sisi tuliweka utaratibu na nadhani tunaendelea nao. Tulikaa mara ya mwisho sijui miezi miwili imepita. Mwanzo tulikuwa tunakaa baada ya mwezi mmoja tunakaa tunaishi tulivyoanza maisha yetu. Tunapiga maisha pale kamwezi kamoja. Tukisha count, inawezekana sio exact, lakini angalau within 1 month tunakaa chini. Sasa wakati huo tulikuwa tuna mtoto bado. Kwa hiyo tunakaa sebuleni tunaulizana, bwana vipi mwezi huu? Nimekukwaza nini? Kipi kimeenda vizuri? Kipi hakijaenda? Kwa hiyo tukajizoesha hayo maisha. Ile ikatutengenezea utamaduni wa kuwa tunaambiana hata kama sio kwa mwezi mwezi, ikatengeneza kama sehemu ya maisha. Kwa hiyo sasa hivi tena hatukai, labda liwe vile jambo zito. Hapana, nadhani tulikaa ile miezi miwili. Tukaambiana. Kwa hiyo tukaambiana, tulioambiana kwamba liko hivi, siku ile uliongea hivi, kwa hiyo ulielewa hivi. Sio hivi bwana, ni issue iko hivi. Kwa hiyo mtu unakuta wife alibeba beba mambo fulani hivi kwa muda mrefu. Sasa mpaka mimi wakati ananiambia nikawa najisikia tu hivi, basi nadhani turudishe ile issue yetu ya mwezi mwezi. Sasa amebeba miezi sita. Amebeba hii miezi sita ya mambo yote. Yaani nilianza kumuonea huruma kwamba haiwezekani mtu ulale, uamke, ulale, uamke una issue. Umeona? Kwa hiyo tuliambiana tuanze sasa kuendelea ile hali yetu ya kuambiana vitu mara. Kwa hiyo niseme ni mchakato, yani sio event moja imetokea hivi ndio uhusiano. Uhusiano ni maisha, yani mpaka ule uzee Mungu atakao tujalia, tunaamini tutafanya hivyo. Na mimi nimeona yanatusaidia. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mahusiano hata ya uchumba, tuanze kuambiana vitu. Tuanze kwa yani mchungaji ulitrain pale uwazi. Ulisema kwenye mafundisho pale uwazi. Uwazi na mwenzako, hata kama unaumwa magonjwa fulani sema, sijui una nini. Yaani mtu aanze kuelewa mapema, ajiseti. Amen. Kama una hasira, ile hasira lazima uionyeshe. Hata wakati wa uchumba, sio unaficha ficha. Yaani kama wewe unakuwa na Unaweza ukanguruma kama nani fulani. Sasa ile inabidi ulionyeshe mapema, yaani isitokee lile tukio, yaani useme bwana, mimi wakati mwingine huwa nakuwa hivi.
Mimi ni share experience yangu hizi kwalo wakati wa uchumba. Sasa mimi hapa nilikuwa sitaki kabisa, yani nilikuwa sina mpango wa kuolewa, kwamba mimi nikimaliza form 6 niendelee na shughuli zangu, kutokana na historia ya huku nini, wazazi wangu nini nini, umeona. Kwa hiyo mimi sikutaka kabisa kwamba niolewe. Sasa nikawa namuona huyu kijana ndio ananipenda, namuona kama vile ananipenda sana. Okay, nikasema okay, maybe kama katika kuomba nilikuwa naomba ile kwamba ile general, Mungu kama utanipa mume sawa, nipe mume atakayenipenda sana. Umeona? Sawa, sasa nije kwenye hii swali. Tumeshaingia kwenye mahusiano, nilikuwa mimi nimeshapata kazi, niko Mtwara, lakini mume wangu mchumba yuko Dar es Salaam. Sasa nikawa nimekuja likizo, wapendwa, sasa hamna kutembeleana. Nikamwambia aisee, mimi niko Dar es Salaam, tukutane wapi? Kanisani kwetu. Ye daktari akawa hapati muda Jumapili. Haya, tunachati tu kwenye simu. Tukutane wapi? Njoo kliniki. Nikaenda nikamsalimia kliniki. Baada ya hapo sikuweza tena kupata muda na mimi siku zangu zikawa zimeisha. Sasa nikamuaga nikamwambia Jumatano na safiri. Akaniambia inakuwaje? Jumatano unasafiri alafu yani hata tujakaa kuongea sijui ni nini. Of course nafikiri pia kulikuwa na ka utoto utoto kidogo. Hatujakaa kuongea, nikamwambia hamna shida, tutaendelea kuchati ila njoo nyumbani saa fulani anakoishi yeye. Nikamwambia we, siwezi kuja. Si unajua tena upendo. Ya, mimi nikakataa kwenda kabisa. Sasa akasema kama ndio hivyo mahusiano yafe. Sawa, mimi nikasema okay, sawa. Ah no, sikujibu chochote. Kitu nilichofanya kila nikipiga simu kazima simu. Aisee, nilikuwa naumia. Ya, mamangu sasa anamjua, akaniambia mbona uko hivyo? Nikamwambia Anoti nampigia hapatikani. Akasema leta nimjaribishe. Akamjaribisha kwenye simu yake, hapatikani. Basi nikaacha. Sasa mimi nikawa nimeshakata ticket, natakiwa asubuhi niondoke. Ile huko nilikokuwa naenda, gari zinaondoka asubuhi sana. Basi usiku namjaribisha saa 2 hapatikani, saa 3 hapatikani, saa 4 hapatikani. Basi nikalala zangu. Asubuhi nimeamka saa 9 nikawa nimeenda stendi. Sasa na yeye ana experience ya magari ya huko ya Mtwara. Mimi niko zangu kwenye gari, nilishamtumia message kwamba ninapanda gari fulani, okay bye. Haya, nimepanda kwenye gari, nimekaa, namshangaa mtu anatafuta, anahangaika pale. Basi anahangaika, anatafuta, anatafuta. Kidogo namuita hapo, Anoti, mimi hapa mwenyewe nilifurahi nilipomuona. Nikamwambia kumbe hajaniacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaniambia hapo hapo, akaingia haraka haraka kwenye gari. Kaingia kwenye gari sasa, manake si hatujaongea na hatujaonana, vipi? Safi. Sasa bahati nzuri kwenye hiyo siti niliyokuwa nimekaa kulikuwa mwingine wa kupandia, anaenda kupandia kituo kinaitwa Mbagala, akawa amekaa hapo. Akaniletea na vyakula kwa sababu alipika tambi na maini kaweka vizuri, kwa sababu kule kulikuwa na shida ya chakula njiani. Aisee, nilifurahi sana. Kwa hiyo yani ile kukwazana haipo, kukwazana kwazana.
Nilitaka kuunderscore kitu ambacho amesema Marco kwamba ni vizuri kuwa wa kweli. Kama ni ule ugirlfriend na uboyfriend wa mtaani ni sawa tu kupretend, lakini kama kweli huyu ni mtu ambaye mna maisha naye, yani you have nothing to protect, you have nothing to lose, kwa sababu huyu ndiye mtakayefanya naye maisha. Kwa hiyo hakuna unachokificha wala unachokipoteza. Kwa hiyo anapata hizo kara zote. Na kama kuna kuumia, kuna sponge. So unajua ukitoka hapo gorofani ukikutana na sponge hapa, maumivu hayatakuwa makubwa.
Na hiyo sponge ni vitu viwili. Cha kwanza ni ukweli ambao utagundua hata kama ananiumiza, lakini ananiambia kitu ambacho ni cha kweli. Na kitu cha pili ni ule upendo ambao yani mwisho wa siku mkitofautiana unagundua there is a true love kwa huyo mtu. Ndicho kitu ambacho naona pia kwa hawa watu wawili kama walivyozungumza, pamoja na kwamba wametofautiana, lakini bado unaona mpaka saa 4 apokei simu, lakini hujui amezipika hizo tambi muda gani, na hayo maini ameyapika muda gani, na hizo haso za asubuhi za kukimbia kwenda kwenye basi, sio kwa sababu ule upendo hauishii tu kuangalia hiyo difference. Ule upendo unaweza uka overtake hiyo difference ambayo imetokea kwa kutofautiana ambao kumetokea. Kwa hiyo Marco, mimi na mke wangu tunatofautianaga pia, lakini we always have a reference point. Yani siwezi nikatofautiana na mke wangu kiasi kwamba nikawaza kwamba there is a way naweza nikaishi bila yeye. No. Na yeye mwenyewe nikisearch moyoni mwangu nagundua hiki kilichotutofautisha is either hajanielewa au mimi kuna line fulani nimecross. Kwa hiyo kwa ule upendo unaturudisha, na the moment anafahamu kwamba tumetofautiana kwa namna hiyo, it's easy, wote tunarudi tunaweka mambo sawa.